Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama kuna kitu kinanifurahisha ni wakati ambapo tunachukua mapumziko, ndio nikana kwamba mjadala unapamba moto hapa studioni. Lakini labda nianze na wewe Rioba, manake ulikuwa hapa awali katika wiki chache zilizopita ukiwa unazungumzia swala hili la mswada wa fedha mwaka wa 2023. Haya mabadiliko ambayo wewe ungependa kuona ni gani?
Asante Mashirima. Mabadiliko ni mengi. Unajua saizi tulipo sasa hivi Kenya na dunia tuna msukosuko wa uchumi. Serikali inapaswa kuwa na vipaumbele vyake. Mfano, wakati tunakwenda kwenye kampeni, kila mlengo ulikuwa na ilani ya chama. Walikuwa na makadirio yao na mapendekezo yao ambayo walikuwa wakiwapelekea wananchi. Wanawaambia, mimi nitakapoingia nitawafanyia ABCD. Sasa wamekuja, lakini wamekuta uchumi umebadilika, sio vile walikuwa wanatarajia. Lazima walikuwa na mapendekezo ya aina mbili, kwanza ya long term na short term. Wanafaa kufanya mambo ya short term saa hizi kwa muda huu, wasing'ang'ane na mambo ya long term. Waking'ang'ana na mambo ya long term, mwisho wa siku watamuumiza mwananchi ambaye ana maisha magumu.
Sasa ukirejelea huu mswada,
Ndio nakuja sasa kwenye mswada huu sasa. Sasa hivi kwangu mimi ambacho ningependekeza na wananchi wanavyotaka, kwanza mapendekezo ya mafuta petroli yawe chini, kwa sababu utakapopandisha mafuta kutoka asilimia 8 mpaka 16, ina maana kila kona ya nchi hii gari lazima ipandishe bei. Kila kona ya nchi hii bidhaa yoyote ambayo inatengenezwa kutoka kiwandani lazima ipande bei. Na serikali tulichagua kwa ajili ya kutulinda sisi wananchi wa kawaida. Sasa wao wamepata nafasi ya kutukandamiza. Ili tuweze kuendana na serikali, lazima watupunguzie bidhaa hizi na wafikirie ni jinsi gani watapata fedha.
Naam.
Huwezi kuniambia kwamba wewe kama serikali huwezi kukopa. Mataifa makubwa duniani bado yanakopa.
Lakini
Ngoja, ngoja. Mataifa makubwa duniani bado yanakopa. Lazima ukope na unaangalia swali. Je, hizi pesa nazikopa zinaenda kufanya nini? Nini madhumuni ya hizi pesa kukopa? Ninaenda kutumia kwa nini? Lazima tuwe na kitu kinaitwa ueledi wa kuzitumia fedha ambazo zimeletwa kwa ajili ya manufaa fulani.
Joyce, wewe ni mwanasiasa na mfanyibiashara. Baadhi ya Wakenya ambao walitoa maoni yao kwa kamati ya fedha wakati wa ile public participation walisema kuna baadhi ya vipengee ambavyo vitawaumiza wafanyibiashara. Wewe kama mfanyibiashara ungependa kuona mabadiliko gani ambayo yatapendekezwa hii leo bungeni?
Kwanza Mashirima, shukran. Ningependa kwanza kumuunga mwenzangu Dr. Yaro kwa yale ambayo amesema. Tungependa kuweka mbele ya wananchi ya kwamba hii finance bill ambayo ni bajeti endelevu kwa wananchi ni kitu ambacho kinastahili kuangaliwa kindani, maanake kina uzuri wake, kina ubaya wake. Kuna mengi mazuri ambayo wanasiasa wengi ambao wale ambao wako kwenye mrengo wa kupinga ambao ni Azimio wanaupinga mjadala huu wote bila kuangalia kwamba hili bajeti hii ambayo bajeti endelevu ina uzuri wake, ina ubaya wake. Kila kitu duniani kina uzuri wake, kina ubaya wake. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kama wanabiashara, tungependa kukue na maangalizi zaidi ambaye rais wetu William Ruto ambaye ni mtu ambaye anasikiza vilio vya wananchi. Tumeona hivi juzi amesikiza vilio vya wananchi kwa hii Housing Finance Bill, ameweza kuweka vikao vya umma, that is public participation, ambayo wamesema okay, kama sisi tutataka kukatwa hiyo 3% iko kwenye juu, hali ya juu na uchumi wetu uko chini kidogo. Kwa hivyo wamekaa na wananchi wakafanya public participation ambayo ni vikao vya umma na wameweza kusikiza kilio cha wananchi na wakaweza kupunguza kutoka 3% mpaka 1.5%, which is half of it.
Lakini bado hiyo hatujajua kikamilifu kama wamekubaliana.
Kwa yale ambayo ningetaka kusema, mwenyekiti wa Finance Bill Kimani Kuria, namuita KK, ni mjumbe wangu. Mimi natoka Molo, Nakuru County, Rift Valley. Kwa hivyo ni mtu ambaye ameketi na Wanasiasa wale ambao wako bungeni, ameketi na rais na wale ambao walikuwa wamechaguliwa na rais kuweza kuangalia kwa nini kuna kilio kikubwa kwa hii 3% ambayo ni housing, ambayo ndio imechukua maongeo kubwa zaidi kwenye hii finance bill. Watu hawaangalii hata hii 16% fuel levy. Wameketi kwenye ule mjadala wa housing finance bill. Kwa sababu gani? Huu mjadala unaguza wale ambao watu ambao wako kwenye mshahara, ambako ni asilimia ndogo ya wananchi ambao wanataka kuweka wale wengine ambao wasio na kazi to poison their mind, yani kuharibu akili, kuwaonyesha ya kwamba hii serikali imekuja kugandamiza mwananchi. Nina tofauti yana na wao kabisa. Manake ndio.
Lakini Joyce, wewe ni mfanyibiashara na kuna baadhi ya mambo kwenye mswada huu ambao mambo yatakufaidi na mengine ambayo hayatakufaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baadhi yao Daktari Yaro alikuwa ameyataja.
Ndio. Ndio.
Kwako wewe, ukiondoa ile akili ya mwanasiasa, uweke akili ya mfanyibiashara, ungependa kuona mabadiliko gani ambayo yatakufaidi wewe kama mfanyibiashara?
Ndio. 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 Kuna mabadiliko mengi ambayo tunahitaji kuona kama wafanyibiashara. Kuna hivyo vipengele ambavyo wameweka vya hiyo ambayo daktari amesema hiyo ya ETR. Ningependa kuwaambia kila mtu hawezi kupata hiyo mambo ya ETR. Manake kuna mwanabiashara mdogo anauza njugu, kuna mwanabiashara mdogo ambaye ameweka kibanda pale, huwezi kwenda kumwambia mambo ya ETR.
Naam.
Kwa hivyo mambo kama hayo ndio ningetaka mwenyekiti wa hii finance bill ambaye ni mjumbe wangu wa Molo waweze kuketi wakaweza kuangalia wakaifanya hii mjadala uwe rahisi kufikia mwananchi wa chini, kwa sababu huu mpango wa hii serikali wa BETIM ambayo ilikuwa ni agenda ya kuwasaidia watu walio chini, bottom up economic transformation method ambayo ilikuwa iwashughulikie wananchi wa chini ambao ndio wengi katika hii serikali yetu. Kukuwe na vikao vya umma ambayo ni public participation, ya kwamba wale wasije tu wakatoa ile mjadala na wakaimpose kwenye wananchi. Waketi na wana biashara wa kila kiwango, wana biashara wa juu, wana biashara wa chini, waketi wakaweza kutoa maoni yao, wakawaambia kwenye hii finance bill tunaomba hivi, na wale wakaweza kutoa maoni yao, manake maoni yao ni muhimu sana. Wale ambao ndio sisi ambao ni wanabiashara ndio tunaenda kuathirika zaidi.
Naam. Asante sana Joyce. Baadhi ya jumbe zinazoingia hapa kutokana na lile swali ambalo tuliliuliza awali, kama unadhani kwamba maoni yako yatatiliwa maanani. Kuna mmoja hapa Adam Benja kutoka Mombasa anasema, mimi binafsi sidhani kama maoni yetu yatakuwa na faida yoyote, na hii ni kwa sababu rais mwenyewe alituambia ni lazima mswada huo upite. So mimi naona wanatuziba macho tu kusema wanachukua maoni kutoka kwa wananchi. Hebu tuelekee sasa katika kaunti ya Nyeri tuweze kusikiza raia katika kaunti hiyo wanahisi vipi kuhusiana na mswada huu. Munene, hujambo? Je, raia hapo Nyeri wanahisi kwamba maoni ya Wakenya yaliyokusanywa na kamati ile ya fedha bungeni yataweza kutiliwa maanani?
Naam, Mashirima, katika kaunti hii ya Nyeri pia hapa mjadala huu umeendelea kuchacha, baadhi ya wakazi wakiunga mkono mswada huu wa fedha, wengine wakiwa wanasema kwamba hawautaki kabisa, na kuna baadhi ya mabadiliko ama marekebisho ambayo wangetaka yafanyike, na nataka niweze kuzungumza na wawili watatu hapa tuweze kujua maoni yao kuhusu swala hili. Wewe nataka uniambie unaitwa nani, na uniambie kwanza unakubaliana na mswada huu, na labda ni kama ukubaliana ama unakubaliana, ni mambo gani pale ambayo labda ungetaka yabadilishwe ama yawekewe nguvu?
Kwa majina naitwa Eric Makara Waboi, mi ni mkaaji wa hapa Nyeri. Kwanza siungi mkono hii finance bill ya 2023. Kwanza hii wakati uchumi haiko poa, so uchumi ukiongeza ushuru na inflation inaharibu maneno mingi sana. Kwa hii finance bill, hata hiyo house levy ya kujengea watu manyumba, hiyo ni kitu ya kufunga tu watu macho. Vile vipengele ziko huko ndani Zenye uzito mwingi sana na kutax wa Kenya huko ndani ni baya sana.
Naam.
Yeah.
Naam, asante. Mwingine tu hapa, tuende tukimalizia. Wewe nataka uniambie unaitwa nani na unieleze kwa maoni yako ni nini ambayo inakuridhisha ama haikuridhishi, na kama kuna mabadiliko ambayo itafanyika katika bunge, ungetaka wabunge waseme yapi yabadilishwe?
Kwa majina naitwa Baba Caleb. Mi ni mwenyeji wa hapa Nyeri. Kitu ya kwanza, katika mpangilio wa serikali, lazima serikali iwe na mpango wa kutafuta pesa. So financial bill ni mzuri kwa kutafuta pesa, lakini at the same time lazima serikali iwe na mpango ambao utafaidi wananchi wa kawaida. Kama sasa wakiongeza taxation ya mafuta, hiyo ita affect negatively kwa mwananchi wa kawaida. Kuna hii housing levy. Housing levy si mzuri kwa sababu ni kama compulsory, inafaa kuwa voluntary. Ukitaka kukatwa we unasema ukatwe kama NHIF. So mi ningesema financial bill ni mzuri, lakini waende wakiangalia kulingana na vile itasaidia mwananchi.
Naam, tumalizie na mwingine hapa, anataka uniambie unaitwa nani, wewe unieleze unakubaliana na mswada huu au unakataa, na nini una support ama unakataa nalo?
Kwa majina naitwa Kihara Jao, na mimi Martin, kuona venye naona hii si mpango baya sana venye watu wanasema, sababu kama ni mpango ya nyumba hii housing fund, utapata vijana watapata ajira, utapata mason, plumbers wenye wataajiliwa hapa, wenye wameajiliwa pia watasaidia wenye hawajaajiliwa kupata manyumba. Kama Nyeri kuna slums Majengo, watu watatoka huko wapate manyumba mzuri. Tena kitu kingine Martin, ningetaka kusema kwa hii finance bill, serikali ya Ruto wakifanya campaign walisema wanataka Kenya wapate maisha mazuri sana. Sasa kuna budget ya 3.6 trillion yenye tunatarajia itasomwa, na sasa hawataki external borrowing sababu tuko na madeni mingi over 9 trillion, na sasa through taxation hapo tunaweza jipanga na budget yetu itoke hapa Kenya, hapa nchini kwetu.
Naam, asante. Baadhi tu ya maoni ya wakazi wa Nyeri hapa, wengine wakisema wanaunga mkono mswada huu, wengine wanasema hawakubaliani na mswada huu. Lakini wanasema kwamba wengi wanakubaliana, labda pale ndani kuna masuala ambayo yanafaa kuangaziwa. Na sijui ama katika kaunti ya Kisii wanasema hivyo. Mwenzangu Crispin yuko pale. Crispin, sijui ama unanipata vyema. Katika kaunti ya Nyeri wakazi wanatoa maoni yao, na sijui huko kuhusu mswada huu wa fedha wanasema yapi, Crispin?
Naam, shukran sana Munene kutoka Nyeri. Hapa nilipo katika kaunti ya Kisii nimezingirwa na makumi ya wananchi kutoka kaunti hii ya Kisii. Tunataka kusema nao kuhusiana na mswada huo wa fedha ambao unatarajiwa kuwasilishwa mbele ya bunge la kitaifa leo adhuhuri. Nataka tukusikia maoni yao, wao wangependa mapendekezo yao ni yapi kuhusiana na mswada huo, kwa sababu tunafahamishwa kwamba kuna baadhi ya mabadiliko ambayo yalifanywa jioni ya jana. Hebu tuambie nyinyi kama wananchi mngependa nini haswa kushughulikiwa na wabunge?
Mimi naitwa Enoch Onyancha. Maoni yangu kuhusu financial bill ni kwamba hii bill si nzuri. Kwanza ukiangalia mambo ya nyumba, mtu akikuajiri kazi ana jukumu la kuonyesha namna ya kutumia pesa zako. This is something that they are forcing on people. Kwa hiyo mambo ya nyumba kando. Jambo la pili ni kwamba wameleta mbolea. Mbolea wamesema kwamba wame exempt. Badala kuwa na zero rating, wame exempt, making that mbolea more expensive. Jambo la tatu ni kwamba magari yatakuwa yanatozwa sijui shilingi 500, sijui shilingi 700 kila mwezi. Sasa hizo pesa zinaenda wapi? Kwa kweli ni kunyanyasa mwananchi wa kawaida. Jambo la mwisho ni kwamba hii serikali sijui kama mtu umeajiriwa kazi na wanatudanganya kwamba hawa mahaslas tunataka kuwasaidia. Sasa mtu unaajiriwa kazi ili kusaidia mahasla ama unaajiriwa kazi ili usaidie familia yako?
Asante sana. Hebu we tuambie maoni yako ni yapi na ungependa mabadiliko ya aina gani yaweze kufanywa katika mapendekezo ama katika mswada huo wa fedha?
Kwa majina yangu naitwa Philip Watunga, mkazi wa Kisii, lakini nyumbani kusaliwa ni huko Bobasi. Kwanza kabisa mimi napinga huu mswada kabisa kabisa, sababu ukiangalia ile marekebisho ambao walifanya jana, hao watu ni kana kwamba ni wachanja zaidi. Wasema ya kwamba washatoa hii maneno ya nyumba to 1.5 from 3%, lakini hiari kwa sehemu nyingine washaongeza pia. Nataka niambie Mheshimiwa Rais, kwa ile heshima tunampea na dhati kubwa kutoka Kisii, asikie maoni ya Wakenya wanasema hawataki hii kitu kabisa.
Na angalau tafute vitu vingine angalau tufanye. Mwisho nataka kuambia Mheshimiwa Spika wa Bunge la Assembly Moses Masika Wetangula. Wetangula, simama kidete kama mwenzako Kennedy Odiado Marende aliposimama wakati mwingine hapo nyuma. Kama hii maneno ulifukuza hawa watu wa Azimio juzi juzi, ilionekana kana kwamba ulikuwa unalenga vitu vingine tofauti bwana.
Asante sana, wacha tupate maoni zaidi.
Asante.
Asante. Mimi kwa majina ni Douglas Ondieki. Mimi ni mkaaji wa hapa Kisii. Sisi tunasikia hiyo msaada yenye inapitishwa kule bunge, sisi kama wananchi tunaikataa. Maana sisi tuko na njaa, tena tuanze kuongezewa gharama nyingine. Hatuwezi kubali. Na hii manyumba yenye wanasema ati tutajenga manyumba mzuri, hapa serikali ya Kisii County ilijenga manyumba mzuri kule hapo Nyanjo. Na hiyo manyumba hakuna watu wako huko ndani. Sasa panya huko ndio zinaishi huko. Tena hizo ni nyumba gani mnaenda kujenga hapa? Sisi kama sisi wananchi tunapinga.
Asante.
Yeah, yes, kwa majina mimi naitwa Bolden Asembo. Nataka kuongea kuhusu hii financial bill. Ukiangalia sana sana kwa sehemu ya content creators, students sana sana, mimi niko university, students sana sana ndio wanapenda kufanya content creation. Sasa ukiongeza tena tax kwa content creation, utaua talanta ya watu sana sana wale students, juu unapata hiyo ndo wanatumia kupata fedha ya kulipia fee na hata kununua chakula. Ukiongeza tax kwa content creation, utaua sekta ya talanta ya vijana.
Alafu
Sasa tunaomba tafadhali, Bwana Rais, toa hiyo ushuru yenye umeweka kwa content creation, sasa ndio vijana waweze kupata fedha yao waingize kwa mfuko.
labda swali ni njia gani bora kwa serikali kutafuta jinsi ya kukidhi mahitaji yake kama kupata ushuru? Njia gani bora kwa wewe kama mkazi wa Kisii?
Kwa majina naitwa Adriano Songo.
Angalia.
Kwa majina naitwa Adriano Songo. Wananchi wanalia chakula ipunguzwe bei kabisa. Wananchi wote Kenya mzima wanalia. Na upande ya umesema pande ya
Ungependa serikali iweze kupata tax kivipi kama nini?
vijana waandikwe kazi, ndio Kenya itakuwa mzuri. Wizi itapungua, vijana wapate kazi.
Asante. Maoni ya mwisho hapa.
Kwa majina mimi ni Simon Ondeli, mkaaji wa Kisii. Enyewe hii 16% ya VAT, vijana wa pikipiki mafuta uliahidi kwamba mafuta yatateremka. Hasa vile mafuta yameenda juu, ile mama mboga anatolewa nyumbani na pikipiki ndio inabeba mzigo. Ukiongeza hiyo 16% ina maana Wakenya watakuwa watu hawafanyi kazi. Hata hiyo ushuru yenye unataka hatutapata. Huwezi chukua ushuru na watu wanakufa njaa. Tafadhali, watu wanakufa njaa, teremsha ushuru wa mafuta ndio kila kitu.
Naam, shukrani sana. Na Mashirima, ulivyosikia hapo, ndivyo hali ilivyo. Maoni mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii, wengi wakililia gharama ya maisha ambayo iko juu kwa sasa. Tumeweza kusikia maoni yao mseto. Kwa hivyo tutakuwa nikiwapeleka hadi kaunti ya Meru aliko mwanahabari mwenza Gregory, tuweze kusikia wakazi wa Meru wanazungumziaje kuhusu mada yetu siku hii ya leo.
Shukran sana Crispin, ukuwa kule upande wa Kisii. Basi hapa kaunti ya Meru pia maoni ni yale yale, na nipo katika ile bunge la mwananchi la kaunti ya Meru ambapo nimeungana na hawa wakazi ambao hapa ndipo wao wanakutana kujadili masuala yao, na ningependa tu kuweza kusikia, labda unaweza karibia hapa huu mswada wa fedha wa mwaka 2023, kuna yale mabadiliko ambayo yamependekezwa na ile kamati ya fedha, labda mnahisi kwamba kulingana na yale mapendekezo kwamba yatatiliwa maanani, na kama iwapo yatatiliwa maanani, je, unaunga mkono ama haungi mkono ule mswada?
Mimi siungi hiyo mswada sababu uko na effect zake kwa wananchi, probably the workers, the low income earners wako na shida because unapata the low income earner ana struggle ku meet the basic needs. Unapata mara ingine anataka kusave, anataka kuanza hata project yake kufanya kazi yake, lakini sasa ukimkandamiza kumuitisha hii tax kubwa hivi, ataweza kujisustain? Hawezi. Sasa mimi si huo mswada si support kabisa. Government itumie njia ingine kupata pesa na kuleta kupata hiyo tax mingi, lakini mwananchi wa kawaida, the low income mama, itakuwa burden kwake.
Naam, shukran sana, shukran sana. Labda mwingine uweze kukaribia hapa pia, tuanzie na jina na uniambie kulingana na yale mabadiliko ambayo wameweza kupendekezwa. Je, bado unaunga mkono ama uungi mkono na sababu zako?
Mimi kwa majina naitwa Joram, president wa bunge la Mwananchi Meru County Chapter. Maoni yangu ni kwamba huu mshahara watu wanaenda kukatwa, do hii tax watu wanaenda kukatwa kwa mishahara. Tunaomba serikali Hata kama watakata juu kuna probability itapita, tunawaomba kitu moja, hiyo ndio kitu ya muhimu. Ukweli lazima tutoe tax ndio tujitegemee, lakini swali kubwa iko hapa. Wale wanatuambia watu wakatwe pesa ndio tujitegemee, wametuambia mambo mengi na hawajaweza kutimiza. Sasa kwa rais, lazima ufanye kitu ya maana. Sisi wananchi tumechoka mambo na kuambiwa, tunataka tuone sasa kwa matendo. Kitu ingine bado, tunajua uwezi survive na nchi ama uwezi endeleza nchi kwa kutoza watu ushuru. Ukidemotivate watu kwa kazi, mfano yule mtu mwenye atakatwa ile mshahara alafu anarudi huko nje nayo bei, gharama ya maisha iko juu, huyo mtu hawa hakuna kitu anapata. That means kutakuwa na production itaenda chini, kwa sababu yule mtu atakuwa kwa kazi lakini ako demotivated. So mimi naomba rais wetu, tafadhali, kama hiyo bili itapita, ipite nayo, ikipita watu wafuatilie na kila shilingi ya Mkenya ifanye kazi.
Labda, asante sana. Labda tu kwa kuweza kumalizia, labda ukaribia hapa tu kwa kifupi tu. Je, unaunga ama ungi mkono na mapendekezo yako?
Mimi kwa upande wangu ninaunga hiyo mswada mkono kwa hali na mali, kwa sababu kuna shinda iko na shinda iko, kama shinda iko, yule mtu ako na nguvu Kenya anafaa asaidie yule ambaye hana nguvu. Sana sana hii maneno ya president wetu Ruto, anafaa aongoze nchi na njia ile ambaye anaona ndio kila mwananchi atafaidika. Kama mtu anapata advantage ya kuandikwa na serikali, anapata nafasi ya kuandikwa kazi kwa serikali, inafaa yule mtu ako na bahati ya kuandikwa naye at least hiyo percentage hiyo kidogo achangie yule ambaye ana kazi. Hiyo ndio ile kitu mimi nataka. Na Ruto akiendelea namna hiyo hiyo, mswada akiendelea namna hiyo, ikishaingia, nafikiri hata hatutakuwa tukikopa pesa nje, kwa sababu Wakenya ni wengi sana na wale wameandikwa ni wengi sana. Kila mtu akitoa kitu kidogo kidogo ana generate kazi kwa yule ambaye hana kazi. Hiyo mswada yake iko 100%.
Basi kama ulivyosikia, basi hao ni baadhi ya maoni ya hapa bunge la mwananchi hapa kaunti ya Meru, na basi ni hisia kinzani, huku wakiwa na matarajio mengi, basi sauti zao zitaweza kusikikwa. Na basi kutoka hapa kaunti ya Meru tuweze kuelekea kwake Simiyu kule Voi, kaunti ya Taita Taveta. Sijui Simiyu unanipata na maoni ya wananchi kule wanasema vipi?
Naam, shukran sana Gregory kutoka la Meru na kupata vema. Na hapa Voi, kaunti hii ya Taita Taveta, wengi wamezidi pia kutoa hisia mseto kuhusiana na mabadiliko ambayo yako kwenye mswada huo wa fedha ambao umeweza kuna mabadiliko ambayo aliweza kufanya jana usiku na kamati ya fedha, na tuweze kupata tu pengine wakazi wa eneo hili hapa Taita Taveta wana yapi ya kusema. Je, mnafikiria mapendekezo haya yataweza kuangaziwa kwenye mswada huu wa kifedha ambapo itakuwa ikifikishwa bungeni? Tuanze na majina.
Yeah, mi naitwa Naftali Moksaka na mi ni Mtaita, niko hapa Voi. Mi ni hustler na sasa nimetoka kibarua, ukiniona niko hivi. Mi nasema huo mswada wenye unapitishwa hautaitusaidia, ni msaada wa kutufinya na ni msaada wa kusaidia matajiri. Tulidanganywa bottom up, kumbe up ni up to bottom. Tunaomba serikali through your excellency President William Ruto, ulitupatia mdomo mzuri sana, ukatuambia unajua pesa mahali ya Wakenya imefichwa, lakini saa hii mahali unaona pesa ya Wakenya imefichwa ni kutuwekea 3%. Hata kama mmepunguza, my friend, tusema mmepunguza mkaweka 1.5, bado kuna pinch bro. Ondoa hiyo, ondoa hiyo mswada kabisa, alafu unga ikuje chini. Sasa hii nikifanya kibarua ya shilingi 200, hiyo nikinunua unga nikienda nyumbani, hiyo 200 haina thamani, ni unga peke yake. Sasa si tunasema hatutaki hiyo mswada, na pia hata hiyo 3% ondoa, na mambo ya kujenga nyumba tafadhali, hata ukilala stadium, ukilala porini na ukiwa umeshiba, bado maisha ni BA inaendelea. So usitujenge nyumba wakati tunalala njaa. Asante.
Pengine mwingine kwa haraka tueleze majina yako, alafu tueleze ni nini ambacho ungependa kiweze kutekelezwa haswa kwenye mswada huu na ni nini ambacho hujapenda kwenye mswada huu wa fedha wa 2023.
Asante sana ndugu yangu. Asante sana ndugu yangu. Kile ningependa kusema kwa serikali ya Ruto ni kana kwamba serikali ya Ruto Hatusemi na makosa raia, ingawaje wale wabunge wanaenda kuketi kwa kile kikao wakumbuke kana kwamba miaka 5 si mbali, ndugu yangu. Kwa sababu gani? Huwa wakiketi 3% waambiwe tumeikataa. Wa kwanza, kitu cha kwanza, wapunguze mawazo ya Raila Odinga na Ruto, waondoe kabisa. Rais Ruto asihusike pale na Raila Odinga asihusike pale. Wajadili kama wabunge wetu tuliowatuma pale kututetea. Kama hii 3% itapita, ikiwa itapita, basi wajue wao ni kama wamesaliti raia, kwa sababu sisi ndio tumewaajiri sisi raia. Asante, yangu ni hayo na sina mengine.
Pengine na wewe mwenyewe unieleze, tusongelea tu hapa kidogo majina yako na ni nini ambacho pengine ungetaka kueleza wale wabunge ambao wanaenda kuangalia mswada huo katika somo la pili kwenye bunge la kitaifa.
Yo, kwa majina mimi naitwa John hapa Voi. So mimi ningependa kuambia wabunge waangalie hii venye wamepunguza 1.5. Sawa, wametupunguza kidogo, wametuondolea ile mzigo, lakini tuangalie kuhusu mafuta upande wa barabarani, sisi tunaumia sana kama hasa sisi mabodaboda. Hata huku mabarabarani watu wasafiri na tunaangalia
Endelea tu, endelea tu, endelea tu.
yeah. Sasa ndo nilikuwa nasema yani upande wa mafuta wametufinyilia sana. Yatakana kwanza watupunguzie mafuta ndo at least abiria wakuwe wengi na tuweze kusafiri na tuweze kupata pesa kwa lishe la na wakati na watuangalie unga pia ishuke, at least pia tupate lishe ndio at least tuweze kujikimu katika maisha.
Pengine nipate tu wa mwisho kwa haraka, wa mwisho majina. Pengine tu hiyo ndio baadhi ya hisia kutoka hapa. Wanasema kwamba tu mswada huu wa fedha ama mswada huu wa fedha wa 2023 haujaweza kuwa rahisi kwa Wakenya wengi na kwamba utazidi tu kuwa mzigo kwa wengi wa Wakenya. Kwa sasa sina mengi zaidi kutoka hapa Voi, kaunti hii ya Taita Taveta. Jina langu ni Kate Simiyu. Kwa sasa tuende mapumzikoni na kisha tutarejea katika mswada ama kuendeleza mada hii.